Halmashauriyawilayayageita imeendelea kuweka mikakati thabiti kuhakikisha miji na vijiji vinakuwa safi na mazingira yanatunzwa ipasavyo. Akizungumza wakati wa zoezi la usafi linalofanyika mwishoni mwa wiki ya mwisho wa mwezi au mwanzoni mwa mwezi, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hiyo Karia Magaro alisema kuwa wataendelea kusimamia sheria ndogo za usafi wa mazingira na kuwachukulia hatua wote watakaobainika kukiuka taratibu hizo. Kwa upande wake, mkuu wa kitengo cha udhibiti wa taka na usafi wa mazingira katika halmashauri hiyo Wina Mwasite alisema bado kuna changamoto ya uhamasishaji kwa wananchi kuhusu umuhimu wa usafi katika makazi na maeneo yao ya biashara. Baadhi ya wananchi wa kata ya Katoro walieleza jinsi wanavyoshiriki katika suala la usafi wa mazingira na umuhimu wake kwa afya na ustawi wa jamii. Hii ni News Update Media, mimi ni Gladness Joseph.
Tumeona maeneo mbalimbali jinsi yalivyokuwa. Tunaona kabisa kwamba tunayo kazi kubwa au jukumu kubwa la kufanya katika kuhakikisha kwamba kazi ya usafi inafanyika kama inavyotakiwa. Lakini kubwa ni kuhamasishana, kila mmoja aelewe kwa nini tunafanya usafi. Ukiangalia kila mtu asubuhi akitoka nyumbani kwake lazima atandike kitanda, lakini katika maeneo yetu usiku unalala masaa mangapi? Unalala masaa hayafiki 12, labda ukilala sana ni masaa 8, lakini masaa mengine ya mchana unashinda katika maeneo mbalimbali ukijishughulisha. Sasa inatakiwa tujenge utamaduni wa kwamba kila mtu mwenye biashara katika eneo alilopo at least awe na mfuko ambayo kila taka ambayo inatokana na kazi anazozifanya katika eneo alipo ahakikishe kwamba anazikusanya kwenye ule mfuko. Hii itatusaidia kwamba uchafu hauzagai kwa kila maeneo. Lakini lazima tuweke taratibu na sheria tunazo na tunakwenda kusimamia hayo. Nipende kuwataka wananchi wote wa Katoro waelewe kwamba kuanzia sasa tutatumia sheria zetu ndogo kuhakikisha kwamba mji unakuwa msafi, na sheria hizo zitastahili mtu apigwe faini. Kwa hiyo tusije tukashangaa kwa mtu ambaye atakuwa anatupa uchafu hovyo. Tutawapa kazi ndugu zetu hawa ambao nimewaona kwa uchapakazi wao leo. Kikundi hiki ambacho tumekiona hapa tunakiingiza kwenye utaratibu wetu wa halmashauri na kitahusika katika kupiga faini kwa mtu yeyote ambaye anatupa uchafu hovyo kuanzia sasa.
Hamasa kwa upande wa wananchi, mwitikio wa wananchi kwenye masuala ya usafi bado, japo tunaendelea nao taratibu taratibu. Hapo nyuma hali ilikuwa mbaya zaidi, lakini baada ya kuendelea kuwapa elimu, kupita kuongea nao, kuendelea kuwasimamia, angalau hali imekuwa vizuri. Watu wanajitahidi, wanasafisha maeneo yao, watu wanavitunza taka, wana dustbin, wanahifadhi taka zao, japo baadhi bado wanakaidi, hawajajua umuhimu wa usafi wa mazingira.
Usafi huyu leo tumeufanya katika maeneo ya barabara, lakini usafi huu tuupeleke hata majumbani kwetu, kwenye majumba yetu tukawa wasafi. Tukiwa wasafi ndio sura ya mji wetu itaonekana vizuri.
Usafi, kwani usafi inatakiwa tuendelee kufanya kila siku ili tuendelee kuwa wasafi. Maana yake tutaendelea kufanya kwa jumuiya, kwa kukagua maeneo mbalimbali, kama kuangalia kwamba zoezi hili linafanyia kazi. Lakini usafi, ndugu zangu, ni zoezi ambalo inatakiwa tulifanye kila siku.
Kutoa takataka, kila aina za takataka. Mimi nimefurahia sana kututembelea nyinyi mkurugenzi, mkuu wa wilaya, kwa sababu ya hili zoezi. Sisi ni zoezi letu endelevu. Sisi ni wakina mama, lazima tuwe na kipaumbele ya kufanya usafi.
Ni zoezi zuri, na sisi kama media kwa nafasi yetu, kwa kutumia vipindi vyetu mbalimbali, tumekuwa tukisisitiza sana juu ya swala zima la usafi, ikizingatia kwamba Katoro ni mji unaokua kwa kasi, lakini kuna changamoto ya uchafu, na si uchafu tu wa mazingira, bali pia hata namna ya utunzaji wa mifugo kumekuwa na changamoto ya aina hiyo, lakini tumekuwa tukielekezana, na kuna changamoto pia ya migahawa ambayo iko kando ya barabara zetu za vumbi, ambayo mara kwa mara maji yamekuwa yakimwagwa barabarani na kuathiri barabara zetu.
Kwa hiyo tumekuwa tukishirikiana kwa namna hiyo.
Najua unahitaji muonekano mzuri hasa wa ngozi yako ili upate confidence, ushine na ujisikie vizuri. Na hapa huna kingine unachokihitaji zaidi ya bidhaa zitakazoimarisha afya ya ngozi yako. Relax. Kisha sikiliza kwa makini na ufuate maelekezo kutoka kwa mrembo huyu.
Hello my beautiful people, karibuni Idazara. Ni wauzaji wa multivitamin, supplements pamoja na body care. Tunapatikana Mwanza mjini, junction ya Deluxe, barabara inayoshuka kwenda U-turn. Lakini pia tunapatikana kwenye platform za social media zote kwa jina la Idazara. Karibuni sana Idazara, awaken your inner glow.